Tunachomokaje kuna hili?
Unadhani kuna kuchomoka hapo? Imebakia njia moja tu.
Naombeni mnisikize. Tena mnisikize kwa makini sana. Mimi siko tayari kufa tena kwa muda huu. Labda kama wewe Tiger uko tayari kufa au wewe Mwakyoma pamoja na huyo mkuu.
Unaongea nini wewe? Hata mimi siko tayari kufa leo. Naomba itafutwe njia nyingine ya kutunusuru sisi sote.
Njia gani hiyo? Hebu iseme moja.
Mimi mkuu namwamini. Atakuja na njia.
Eti njia. Hivi wewe kusoma hujui hata picha ulioni?
Yaani hii ni kama laana imetuandama.
Tiger, kwani wewe kimekupata nini?
Kipi kinachoenda kombo kwako?
Kuna mdada nilimpata, nikampenda ghafla, ila akanipiga tukio.
Tukio gani?
Tukio gani?
Alinitoroka usiku bwana. Nimeamka asubuhi, najikuta kitandani nipo mwenyewe.
You are not serious, nigga.
Kwa umepigwa 190 stand.
Ni mwanamke gani huyo ambaye anakuchanganya ubongo?
Simjui, ila alisema anaitwa Malaika.
Malaika?
Yule mtoto ni mzuri brother. Hata ingekuwa ni wewe, lazima ungedata.
Unajua nimekuwa single kwa muda mrefu sana. Na hii yote kwa sababu napenda vitu vizuri. Sasa hebu nionyeshe hicho chombo ambacho nakisifia sana. Usije ukatuisha matango poli.
Mbona wote mmebadilika?
Wewe unaweza ukaniambia una muda gani toka umeanza kutembea na demu wangu?
Mpenzi wako huyu Malaika si mpenzi wangu mimi, wewe mpenzi wako si Zainabu?
Malaika ni demu wangu, Tiger.
Mimi nilikuwa sijui.
Hey! Hatupaswi kugombana kwa sababu ya mwanamke. Eh? Mjuba. Malaika ni ex wako na sio mwanamke wako.
Naona mfahamu Malaika?
Ndio. Hapana. Nilikutana naye tu katika mizunguko ya hapa na pale katika moja na mbili.
Bro, nakuchukia.
I too hate you, brother.
Hivi hichi kimwanamke ni kinani haswa?
Unaweza kunieleza taswira ya hao watekaji walivyo?
Namna ya kuelezea sura ya mtu ndo mtihani. Labda kama ningekuwa na picha zao.
Oh, okay, vizuri. Unamfahamu huyo?
Ndio namfahamu.
Anayefuata?
Namfahamu.
Anayefuata?
Hapana, simfahamu. Najua sasa hivi mdogo wangu atakuwa na wasiwasi sana kuhusu mimi. Nahitaji niende nyumbani.
Najua umemkumbuka mdogo wako, Lakini nje sasa hivi sio salama. Mpaka pale wahusika watakapodhibitiwa na mkono wa sheria kufanya kazi.
Usiniambie nitakaa hapa ndani hadi hao watekaji watakapokamatwa.
Ndiyo. Hapa ni sehemu salama kuliko zote ninazozijua. Kuna yote unayemfahamu hapa?
Hapana.
Winnie, hebu mkumbuke vizuri. Unamkumbuka?
Zainabu.
Zainabu?
Yes, ni mchumba wake nimekumbuka.
Unawezaje kusahau mchumba mdogo wako?
Hatuna tamaduni za kuongea mara kwa mara na mdogo wangu.
Unapafahamu anapoishi mdogo wako?
Ndiyo napafahamu.
Sawa.
Sandra, mbona upo hivyo?
Nimeota umepigwa risasi.
Nimepigwa risasi na nani?
Sijabahatika kumuona sura,
Sandra, hiyo ni ndoto mbaya tu. Kumbuka toka urudi hujawahi kulala usingizi mzuri hata mara moja.
lakini hii ilikuwa ni halisi zaidi.
Pumzika Sandra. Hakuna sababu ya kukufanya uwe na hofu kiasi hiki. Pumzika kwa sababu ni usiku sana. Hivi ulivyosema kuwa unaweza kumrudisha Afande Zumba, ulimaanisha?
Ndiyo,
Kwa namna gani unaweza kurudisha uhai wa mtu wakati alishafariki?
sina nguvu za kumrudisha uhai wa mtu, ila naweza kwenda mbele ya muda au kurudi nyuma ya muda.
Hiyo inasaidiaje kurudisha uhai wa Zumba?
Ningerudisha nyuma muda, kisha ningemuokoa kabla hajauawa.
Tulale Sandra, huenda usingizi unakusumbua.
Usijali mdogo wangu, nipo salama.
Zainab, kwa nini umeamua kunisaliti?
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kunisaliti Mjuba. Nilikupenda na kukuamini, lakini kumbe nilikuwa naishi na adui nyumba moja. Kwa nini umenifanyia hivi Mjuba? Kwa nini uliniadai unamtafuta dada yangu wakati unajua sehemu alipo? Kwa nini?
Nilitaka kukuambia Zainabu, lakini nilishindwa.
Huyu binti atakuwa ni nani haswa? Au ni askari? Kwangu amekuja kwa ajili ya kurudisha tenda na akawachanganya ndugu zangu. Hii sio bahati mbaya, itakuwa ni
Nikikuangalia hivi nakuona kama ni mtu mzima amekaa mbele yangu, na hiyo sura yako sioni kama wewe ni muuni au mtu mwenye hulka labda ya kutaka kumdhuru mtu. Na hilo linanifanya nikuulize hili swali. Kwa nini mnateka wasichana?
Nani kasema tunateka wasichana?
Oh, kumbe nilikosea kuona mtu mzima eh? Tukiwatoa hao ambao wamepatikana, hata hao ambao bado mnawashikilia, wana wapendwa wao ambao wamewakumbuka. Una uhakika kutoa kafara ya mabinti waliozaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 wenye nyota ya Leo kuna kufanya uwe wewe hivi ulivyo? Usishangae, najua mambo mengi kuhusu ushirika wenu. Najua kila kitu kasoro jambo moja tu, na ndo nalihitaji kutoka kwako. Tofauti na hapo, ungekuwa na risasi kichwani. Mabinti ambao bado hatujapata bado wako hai?
Unaonekana mwerevu sana detective. Nimekupenda kwenye hilo.
Jibu swali langu.
Wanawake wote ni marehemu tayari, ukiacha hao wawili aliowaokoa mteuliwa.
Sasa una msaada gani ambao unaweza kuutumia kama bargaining chip na uhai wako?
Bila shaka nitakuwa kwenye upande wa kuisubiri hiyo risasi imwage ubongo wangu.
Kiukweli sitaki kukuua ukiwa peke yako hivi. Nataka hadi muwe wote wanne sehemu moja. Lakini kila nikijitahidi nisiitoe silaha yangu, nashindwa. Nakupa nafasi moja ya kuendelea kuishi.
Mwanasheria mnaomba simu.
Nijibu kwa uhodari Mjuba.
Simfahamu.
Na huyu?
Simfahamu pia.
Kama lengo lako ni kuniua, haina haja ya kutumia njia ndefu. Niue tu. Subiri kwanza. Unamjua yule dada?
Dada yupi?
Nimeona picha ya Malkia kwenye wallpaper yako.
Unamjua?
Ndio. Ni mchumba wangu.
Unaongea nini?
Kwa nini una picha yake halafu umeiweka wallpaper?
Kwa sababu ni mdogo wangu.
Ni nani kwako?
Unaenda wapi?
Wameniita kazini kujadili kama bado nahitaji muda zaidi wa kuwa nyumbani.
Kwani hamwezi kuongea kwenye simu? Mbona ni jambo dogo tu. Ndiyo au hapana?
Ni misingi ya kazi, Sandra. Vipi na wewe? Mbona kama unawahi sehemu hivi?
Sukari imeisha.
Oh, ngoja basi nikakuchukulia dukani.
Si utachelewa?
Hapana, usijali, nipo ndani ya muda.
Itakuwa ni ndoto tu.
Kweli life goes around, comes around. Kwa hiyo wewe ni shemeji yangu. Mambo shemeji.
Nitaamini vipi kama unachosema ni cha kweli?
Sio kazi yangu wewe kuniamini. Una simu yangu hapo. Unaweza ukatazama ndani yake, zipo picha zake. Na utaweza kujua kama ni tarehe za sasa au tarehe za zamani. Detective, unakimbilia wapi tena wakati bado hatujamaliza mahojiano yetu? Kama unamtaka mdogo wako, basi niachie mapema kabla kuja kuchwa. La sivyo unamkosa mazima.
Unaishi kwa sababu nimeamua uishi, Mjuba. Usijione upo upande wa ushindi.
Kama kweli unampenda mdogo wako, huna budi kuniachia. La sivyo utaokota maiti, detective.
Unataka kumfanya nini mdogo wangu?
Tufanye makubaliano madogo, detective, ili kila upande ushinde. Niachie huru, kisha nitakuachia mdogo wako. That is simple.
Naaminije kama unasema ukweli? Nionyeshe live nimuone mdogo wangu akiwa hai.
Mara zote huwa sifanyi kazi na mtu ambaye hana imani na mimi. Tulia. Ukiwa tayari niambie. Ila kumbuka, jua halitakiwi kuzama.
Nimeona kiasi gani ukuwa tayari kuipata hii tenda. Naona umeridhika na haya maisha, Mr. Mwakyoma. Ndio maana hujaenda kumuona client.
Kabla hujafika mbali, naomba uwe mkweli. Tuache hizi mambo za kuviziana.
Hakuna anayemvizia mwenzake hapa. Ila kama unanivizia mimi, nakuomba uache. Nitakuumiza moyo kama nilivyofanya kwa wanaume wengine. Sitaki iwe hivyo na kwako. Ni muda wa kustaafu sasa. Kuumiza watu wasiohusika na maumivu yangu.
Ni wanaume gani hao waliokuumiza?
Ni wengi. Na kama nilivyokuambia jana, sina muda wa kumpenda mwanaume. Kwa hiyo, kila mwanaume aliyokuja mbele yangu baada ya Halid kunitenda, nilimwona ni Halid mwingine ananisogelea. Nikawa nalipiza kisasi ambacho sina sababu ya kuendelea kukilipa. Maana hata mimi nadhulika na mchakato wake.
Sasa na hii kunisaidia niweke kwenye kundi gani?
Mshukuru Halid, maana bila yeye nisingefanya hivyo na wala tusingefika hapa. Nishamkomoa, inatosha. Moyo umeridhika, nafsi imefarijika na akili imetulia. I'm happy kumwona amedondoka kwa mkono wangu. Usimfukuze Zolo, hiyo ndo favor nilokuwa nahitaji toka mwanzo. Sikujua naanzia wapi kuiomba, maana ulikuwa na hasira naye. Kwa hili Mr. Mwakyoma.
Subiri kidogo. Asante kwa yote unifanyia pamoja na kampuni yangu. Nikulipe kiasi gani?
Huwa sichukui hela ya mwanaume.
Nakupataje kama nikihitaji msaada mwingine? Maana kila nikipiga namba yako haiiti mpaka unipigie wewe. Maana umesahau namba yako mwenyewe.
Sijawahi kumpa namba mwanaume, ndio maana inakuwa ngumu.
Kinachoendelea kabisa. Mr. Davis, umefikia wapi kazi niliyokuagiza?
Bado sijapata taarifa yake hata moja, Mr. Mwakyoma, ila nitakurejea punde nikipata chochote. Unajua mahali popote naweza kuanzia ili kazi yangu iwe nyepesi?
Ndio maana nilikuomba msaada Mr. Davis.
Sawa, basi tufanye limeisha.
Ni kweli limeisha Mr. Davis. Bingo.
Uko wapi mdogo wangu? Alifikaje kwa Mjuba wakati ripoti iliyotoka hospitali inaonyesha amekuwa addicted na madawa?
Na mbona kwenye picha haonekani kama mtu alikuwa anatumia madawa? Ah, kuna kitu hakipo sawa. Lakini ni kipi hicho?
Fuata ninachokwambia ili uishi.